So nilikuwa nasema leo tuko na furaha, tumekuja hapa kushuhudia mandugu zetu wawili wamepatana tena, wamekubaliana kufanya kazi pamoja. Pia alikuwa anasema wazee wengi hapa najua walikuwa hawajui kwa nini governor na deputy yake walikosana, na hivyo hivyo pia najua hamujui ni kitu gani wamekubaliana, lakini naweza kuhakikishia kitu moja ile ambao wamekubaliana ni kufanya kazi pamoja. Nafikiri tumesikia mashekhe wakiongea juu ya umuhimu ya sulhu na umuhimu ya kusema ukweli na watu kufitinashana. Mashekhe wametuambia watu wawachane na hiyo mambo. Sina haja ya kurudia hiyo maneno yangu. Niko na ujumbe kidogo. Kwanza natuma apology ya mheshimiwa wetu wa Ijara Mama Safia, alikuwa akuje kuhudhuria hii mkutano. Bwana Governor, tulikutana na yeye jana, alikuwa ametoka safari nyingine. Sasa mimi ndo nilimwambia asikuje kwa sababu alikuwa ametoka safari nyingine, nikamwonea huruma kama edo yangu, tena usiku tena nimuingishe safari nyingine akuje hapa. Nikamwambia yeye abaki na nitapatiana ujumbe yake, na amesema niwasalimie bwana gavana. Governor na deputy governor na mimi hivyo hivyo, kama tulivyosikia hapa, tumechaguliwa na wakazi wa Garissa na tumetoka jamii hii ya Talamuge, na hii viti hatukalii kama binafsi, si kiti yetu. Sisi tunafaa kuwafanyia kazi nyinyi. Na hata mimi kuja leo hapa kwa ajili ya umuhimu ya kufanya sulhu kati ya governor na deputy governor, lakini pia hii ni muhimu kwa jamii yetu. Madamu viongozi wawili ambao wanafanya kazi pamoja hawafahamiani, inakuwa shida kufanyia jamii kazi. So mimi kuja kwangu ni kuhakikisha ya kwamba hawa viongozi wawili waweze kupatana na waweze kufanya kazi pamoja. Na sasa tumefurahi wameelewana. Na ile kitu tunataka kuomba ni kazi ifanyiwe kwa jamii yetu. Kwa hayo niko na ujumbe mbili. Moja ni kutoka kwa jamii ya Samawadhal na ya pili ni kutoka kwa jamii ya Talamuge. Ujumbe ya kutoka Samawadhal, bwana governor, wanasema Masalani ilikuwa inafaa kufanywa municipality, na tumuona sasa kwa ajili mumepatana na deputy governor, ni wakati mzuri wa kuleta ujumbe hii. Tunataka kuomba county governor na executives wake, kwa ajili tunafahamu hii mambo ishapitishwa kwa assembly. Tunataka kuomba Masalani ifanywe municipality. Hiyo ujumbe ya kutoka wazee kutoka Masalani. Ujumbe ya pili kutoka jamii ya Talamuge ambaye wamekuwa wakinifuatilia sana ni hii jambo ya pending bills. Wa vijana wafanyabiashara wa kutoka jamii ya Talamuge wamesema walifanyia kazi county government ya Garissa, na wao wanajua wanadai county government ya Garissa, hawadai Ali Korane kama binafsi, na pengine si hata Ali Korane aliwapatia hizo contract kufanya kazi, lakini wanadai county government ya Garissa. Na sasa county government ya Garissa wamepatana, deputy governor na governor Korane wametuambia tuwaombe kama jambo zao za pending bills wanaweza kuangaliliwa kwa ajili wanaumia sana. So hayo mambo mawili tunaomba County government ya Garissa ambayo inaongozwa na Governor Korane waangalie waone vile wanaweza kusaidia. Kwa hayo machache nasema asanteni sana, tumewashukuru nyote kwa kuja na tunaomba Mungu sisi kama mimi binafsi kama senator, mimi niko tayari kufanya kazi na governor, nafanya kazi na governor. Na sasa deputy governor pia amekuja, ametoa ahadi ya kufanya kazi na yeye. Speaker yuko na sisi, MCAs ambao walikuja ambao wametoka pia wote wako. Hawa ni watu ya county government. Hii ujumbe mbili tumewaletea wao, waangalie vile wanaweza kusaidia. Kwa hayo machache, asanteni sana.